Mambo Alex.
Safi tu cha usiku, unaenda wapi?
Naenda chuo, halafu mbona siku hizi hauingii darasani?
Mambo ya kukariri vitabu darasani na waachia nyewe waoga wa maisha. Mimi sasa hivi niko bize natafuta hela.
Kwa hiyo Alex, umeacha chuo?
Ndiyo, nimeacha chuo.
Sasa kwa nini umeacha?
Nimesikia matajiri wote duniani waliacha chuo ndio wakafanikiwa. Ndio maana na mimi nimeamua kuacha chuo ili nitimize ndoto zangu za kuwa tajiri mkubwa duniani.
Hebu acha uongo Alex, ni tajiri gani aliacha chuo ndo akafanikiwa?
Matajiri walioacha chuo wakafanikiwa ni wengi, mfano Mark Zuckerberg, Elon Musk na Bill Gates. Ila ambaye ninafuata njia zake alizopita hadi akafanikiwa ni Mark Zuckerberg.
Wewe Alex, hebu acha ujinga. Kumbuka kuacha chuo Marekani ni tofauti na kuacha chuo Tanzania. Angalia usije ukajuta baadaye.
Wewe ndo unatakiwa uache ujinga, kwa sababu unapoteza tu muda wako kusoma chuo miaka 3 wakati hakuna ajira.
Kungekuwa hakuna ajira, watu wangekuwa wanasoma?
Wewe huoni vijana waliomaliza chuo wanavyohangaika mtaani kutafuta ajira, na kila mwaka zaidi ya wanafunzi 200,000 wanamaliza chuo. Sasa hiyo nafasi utaipata lini?
Hebu usinikatishe tamaa, mimi nitasoma na ninajua nikimaliza chuo nitapata ajira. Na wewe kama unataka kuwa kama Mark Zuckerberg, pambana na hali yako.
Freshi tu, wacha nipambane na hali yangu, lakini nikifanikiwa usije kuomba kazi kwenye kampuni yangu.
Sawa. Alex, mambo?
Poa tu cha usiku, naona tayari ushahongwa gari ili utusumbue vizuri huku mtaani.
Jamani Alex, hili gari nimenunua mwenyewe kwa hela yangu.
Hebu acha uongo cha usiku, hela ya kununua gari umeipata wapi?
Nimenunua kwa hela yangu ya mshahara, maana nimeajiriwa tangu mwaka juzi.
Du, kumbe elimu inalipa eh?
Ndiyo, elimu inalipa. Vipi na wewe ulifanikiwa kwenye zile mishe zako zilizokufanya uache chuo?
Hapana, sijafanikiwa, ila bado napambana.
Lakini kama unaona upande huu haukupi mafanikio, si urudi tu chuo umalize masomo yako, huenda ukapata kazi nzuri itakayokupa mafanikio.
Wewe naye, yani kupata mafanikio kidogo tu tayari unataka kujifanya mshauri wangu. Kwa taarifa yako, mimi sisikilizi ushauri wa mtu yoyote na wala sifati njia ya mtu mwingine yoyote zaidi ya Mark Zuckerberg.
Sawa Alex, basi endelea kumfuatilia Mark Zuckerberg hadi ufanikiwe.
Hayo ndio maneno sasa. Halafu cha usiku, naomba basi unipe lifti maana leo jua limekuwa kali sana.
Si uende ukamwombe Mark Zuckerberg?